Mamia ya watu wa dini ya Buddha siku ya Jumamosi walileta mbwa, paka, sungura na hata samaki wa kila aina kwenye hekalu huko Singapore kupokea baraka kutoka kwa watawa. Takriban wanyama 1,000 walibarikiwa wakati wa hafla hiyo katika hekalu la Thekchen Choling. Hafla hiyo ilifanyika kama sehemu ya sherehe za Vesak.
I want to stress the importance
Nataka kusisitiza umuhimu wa upendo halisi kwa viumbe vyote kuwa sawa, iwe ni wanyama au wanadamu.
of actual love for all beings to be equal, whether they are animal or whether they are human being.
Buddha alifundisha usawa na kisha tunapaswa kujaribu kupenda na kuheshimu maisha yote kwa namna zote.
Buddha taught equality, and then we should really try to love and respect all life in all forms.
Kwa hiyo baraka si kwa wanadamu tu, baraka ni kwa wanyama pia.
So the blessing is not just for humans, a blessing also for animals. We pray to plant the seed of enlightenment for the pet, because we believe that even the pet will become a Buddha one day.
Tunaomba kupanda mbegu ya mwanga kwa wanyama kwa sababu tunaamini kwamba hata mnyama atakuwa Buddha siku moja. Kwa hiyo tunachofanya ni ikiwa mbegu haikupandwa hapo awali, basi tunapanda sasa.
So what we are doing is, if the seed was not planted before, then we plant now.
Ikiwa mbegu ilipandwa hapo awali, kisha tunaunda hali nzuri kwamba mnyama hatakuwa tena mnyama baada ya kifo cha mwili wake wa sasa.
If the seed was planted before, then we create the auspicious condition that the animal no longer be an animal after its death of its current body.
Kwa hivyo kuzaliwa upya kwa furaha.
So to have an auspicious and auspicious rebirth.
Vesak ni tamasha muhimu la Wabudha ambalo huadhimisha kuzaliwa kwa Buddha na kifo chake. Watu waliofika kwenye hafla hiyo walisubiri zamu yao ya kupokea baraka kutoka kwa mtawa ambaye alisoma sala huku akiwabariki wanyama hao.
Because I am a Buddhist, so we always like to accumulate merits for our current life and also for the future life.
Mimi ni Mbudha. Kwa hivyo tunapenda kulingania sifa za maisha yetu ya sasa na pia maisha yajayo.
And also we
Na pia tunawaona wanyama wetu kama familia.
see our animals as a family and also as in our animal realm.
Kwa hiyo tunapenda kuwatunza na kuwabariki ili siku zijazo awe binadamu kama sisi na asiwe mnyama.
So we like to accumulate merits for my pets so that in future he may become a human just like us and not being an animal.
Okay, hi. Once again, very okay, we're going to have our Vesak Day celebration.
After my animals are blessed, even at home, some sangha will come to my house to bless my animals.
Baada ya wanyama wangu kubarikiwa, baadhi ya watawa watakuja nyumbani kwangu kubariki wanyama wengine.
They are more sensitive, and they are more aware, and there's like a bonding, more bonding, which.
Hafla hiyo ilikuwa ya bure, lakini wageni walihimizwa kutoa michango kwa hekalu. Maureen Medza, Mwanzo TV.